Kupitia Vijana Platform tunataka kuzisikia sauti zenu, tunataka kujifunza kutoka kwenu, tunataka kushirikiana na nyie kama sehemu ya suluhisho, tunataka kuwawezesha pia kutimiza ndoto zenu. Mimi nimepewa dhamana kama kuwa waziri wa wizara hii, lakini haimaanishi kwamba nina majibu ya maswali yote ya vijana wa Kitanzania. Haimaanishi kwamba mimi ndio kijana mwenye akili kuliko vijana wote katika nchi ya Tanzania. Nimepata nafasi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya Rais mwenyewe niwawakilishe ninyi kama vijana, ili kazi hiyo ya mafanikio na rais, na muhitaji kila kijana awe sehemu ya wizara hii ambayo ni wizara yenu ninyi wenyewe. Tutawapa muunganiko na taasisi za kuwalea, lakini pia na watu wanaofanya mambo ambayo wewe unataka kuyafanya ili ukue, ili siku moja kutoka hapa Singida tuwe na wafanyabiashara wakubwa ambao watakuwa wametoka katika mashindano haya. Naomba kuwahimiza vijana wote kutumia jukwaa hili kikamilifu. Jiungeni kadiri mtakavyopewa maelekezo, shirikini katika mijadala, toeni mawazo, anzisheni miradi na tumieni fursa zinazotolewa na serikali. Hata siku moja kijana usije ukasema haiwezekani, wala usije ukasema fursa hii ni ya watu fulani. Siku zote usijiambie hapana kabla hujajaribu. Kuna milango inayofunguka kwa kutumia ufunguo, lakini siku hizi kuna milango inafunguka pale unapoisogelea, inaitwa automatic door. Ukikaa mbali ni kweli mlango umefungwa, lakini ukikaribia unagundua ule mlango ulikuwa wazi, ulikuwa unakusubiri uweze kusogelea. Unapoona fursa, usiseme hii fursa tayari na watu, useme hii fursa tayari imechukuliwa. Kama kila mmoja akisema hii fursa ni ya mtu fulani, ina maana hiyo fursa itabaki haina mtu yoyote. Na ukifeli mara moja, usiseme kwamba nimefeli. Wanasema there is no failure in life, you either win or you learn. Unajishinda au unajifunza. Hakuna kushindwa kwenye maisha. Unaposhindwa kitu kimoja, jaribu mara nyingine. Washindi kwenye maisha sio wale ambao wana uwezo mkubwa sana. Washindi kwenye maisha ni wale wasiokata tamaa. Serikali iko pamoja na nyinyi na mustakabali wa Tanzania uko mikononi mwenu.
Katika mapato yanayohusiana na 10% kwa ajili ya vijana, kwa sasa kwa mkoa umeshatoa shilingi bilioni 1.2 kwa vikundi 135 katika halmashauri zote, ikiwa ni fedha za mapato ya ndani 10% shilingi 909 milioni, na kwa vikundi 90 kwa fedha za marejesho ambazo ni milioni 297.8 kwa vikundi 45. Mheshimiwa Waziri, mkoa umekuwa ukiandaa makongamano mbalimbali ya vijana kwa ajili ya kuwaweka vijana kwa pamoja. Maudhui ya makongamano hayo yamejikita katika maeneo muhimu ikiwemo ajira, ujasiriamali, vijana, upatikanaji wa mikopo ya 10%, stadi za maisha na uongozi, afya ya vijana, afya ya uzazi, mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia, uzalendo, ushiriki wa vijana katika uchaguzi mkuu, pamoja na ushiriki wa vijana katika maamuzi na uongozi ngazi ya jamii na ngazi ya halmashauri. Kwa mwaka 2025 vijana 13,999, wanaume 6,417, wanawake wakiwa ni 7,582 walishiriki katika makongamano ya vijana. Makongamano hayo yamekuwa nyenzo muhimu ya kuimarisha mahusiano kati ya serikali na vijana au serikali na jamii kwa ujumla. Mkoa wa Singida ulipokea jumla ya shilingi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya elimu ya afya kupitia miradi ya ujenzi mwaka 24/25 iliyotekelezwa katika mkoa wa Singida, ikiwemo ujenzi umesaidia kwa vijana 11,580 kupata ujuzi mbalimbali. Mheshimiwa Waziri, mwaka 23 mpaka 25 jumla ya vijana 1,890 ikiwa ni wanaume 845 na wanawake 1,045 kutoka shule za msingi, sekondari na vyuo, pamoja na vijana walioko nje ya mfumo wa elimu walishiriki programu hii yenye kauli mbiu mwili wangu maisha yangu katika ulimwengu wa kidijitali. Mheshimiwa Waziri, serikali kwa kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali imeendelea kushirikiana katika masuala mazima ya kuwainua vijana na kuwajengea uwezo wa kujiajiri. Kupitia ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zake pamoja na wadau wa maendeleo ya vijana wamepatiwa mafunzo ya ufundi stadi, ujasiriamali, kilimo cha kisasa, tehama, stadi za maisha, ikiwa ni sehemu ya jitihada za kukuza maendeleo ya vijana na uchumi wa mkoa kwa ujumla. Kwa mwaka 25 jumla ya vijana 32,094 wamepatiwa mafunzo kupitia asasi hizo za kiserikali.
Leo tuna uzinduzi wa platform Kupitia vyuo vikuu ambayo ni mahususi sana kwa vyuo vikuu na vyuo vya kati. Kwenye vijana platform imegawanyika katika maeneo mawili. Kuna vijana ambao kwa mtaani ambao wanashughulika na ujasiriamali na kilimo na kadhalika, lakini vijana mahususi kwa ajili ya vyuo. Na hii kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua maisha ya vyuo ni maisha ya muda mfupi, ni kipindi cha mpito. Kijana akimaliza chuo anaingia mtaani kuanza kutafuta maisha. Sisi kama mkoa kwanza tumeandaa platform. Ukiona platform ya wizara, tuna platform ya Singida ambayo sasa tumeshatengeneza social media zote, lakini tumeanza program ya kutembea vijana kwenye maeneo yao. Mpaka sasa tumeshafanya mikutano zaidi ya 84 kwenye halmashauri zote za mkoa wa Singida. Lengo ni kuwafikia vijana kwenye maeneo yao, lakini la pili kuwapa fursa ambayo tolewa na serikali. Kwa hiyo hapa tuna vyuo zaidi ya 14 ambavyo vya mkoa wa Singida, na tulikuwa na idea ya uandishi wa andiko mradi. Vijana zaidi ya 300 wamejitokeza kuandika andiko mradi, na tumepata watano ambao wataongea mbele ya Mheshimiwa Waziri, na watatu watapata zawadi. Mshindi wa kwanza milioni 2.5, wa pili milioni 1.5 na wa tatu milioni 1. Lakini pia atapata mafunzo na watamizi wa karibu kabisa ili kuuza biashara zao. Kwa tushukuru wizara kwa kufanya maamuzi haya ya kuja mkoa wa Singida kuzindua hiyo vijana platform katika mkoa wetu wa Singida, na ni fursa nzuri kwetu sisi kama vijana wa Singida kuona kwamba serikali imeona kwamba Singida pia tunafaa. Kwa vijana ambao wameshiriki hapa, vijana zaidi ya 600 ambao wamefika kutoka kwenye vyuo mbalimbali, lakini kulikuwa na maonesho mbalimbali kwenye vyuo. Kuna program ambazo huwa zinaendelezwa kwa vijana. Kwa hiyo kijana huyo akipata ujuzi, akimaliza chuo chake anaweza kuenda kujiajiri.
Tunaona hii imekuwa ni kama fursa kwa upande wetu, na hii ni fursa kubwa sana, sio kwa vijana wa mkoa wa Singida pekee, bali ni kwa vijana wa mikoa yote nchini Tanzania. Platform imekuja na mikakati mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha vijana waliopo vyuoni pamoja na vijana wengine wote waliopo mtaani. Cha kuwashauri vijana ni nini? Tuzidi kufuatilia platform yetu hii na tuzidi kujihusisha sana na platform ya vijana. Lengo ni kujua ni nini kinaendelea na kupata ujuzi tofauti tofauti. Baada ya hapo, tutegemee kupata mazuri zaidi kutokana na uwepo wa wizara hii ya vijana na platform iliyopo ndani ya Wizara ya Vijana.